Kitaalam kidogo kuna shida ya kiufundi wachezaji kuweza kuadapt kidogo ya mazingira, kucheza kwenye mvua kama hivi, lakini ndio maana ikatusumbua kidogo kipindi cha kwanza. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, kipindi cha pili tulivyorudi tumerudi vizuri na tukapata matokeo mazuri.
Hali kuna pressure kiasi gani kufukuzana na mtani wako kwa pointi moja?
Sisi hatufukuzani na yoyote, Yanga inafukuza ubingwa. Iweke hivyo, Yanga afukuzana na mtu yoyote, Yanga anafukuza ubingwa wake. Basi.
Hamtolee macho mechi zao.
Yanga inatolea macho mechi zetu. Tukishinda mechi zetu tunakuwa mabingwa. Kwa hiyo Yanga inafukuza ubingwa, Yanga haimfukuzi mtu yoyote.
Sasa kwa penalty.
Nimefanya mawasiliano na kituo kimoja cha habari, nafikiri kimekubali, na niyo umoja wa online. Tafuteni wachambuzi ambao wanabishabisha hili jambo, niiteni kwenye huo mdahalo. Yaani mtu yote ambaye anaandika andika muiteni. Mwambie sisi kama umoja wa online media tunataka tufanye mdahalo na msemaji wa Yanga. Uko tayari? Kama yuko tayari mleteni mbele.
Na Hashimu wewe.
Kujifanya Hashimu hajui kitu. Mbona jambo Hashimu yule?
Sisi tu organizing.
Wewe organize mchambuzi yoyote ambaye ana wasiwasi na maoni yake.
Yote nawafahamu.
Waeke mbele, mimi nitakuja kuzungumza nao. Wasichambue kujificha ficha pembeni. Wakati mimi nipo na mimi nimeenda. Na mimi nimeona. Sasa usifanye kama unachambua pepo na moto kwamba umesoma tu kwenye kitabu. Unachambua Morocco ACA, mimi nimefika nimeona. Kwa hiyo mimi nitawaelezea ambacho nimeyaona.